Utafiti wa afya ya uzazi uliofanywa na Wizara ya Afya iliyoshirikiana na mashirika tofauti unaonyesha kuwa vijana 6 kati ya 10 hutaka kujua tu kuhusu ngono kama sababu moja ya kushiriki kitendo hicho, huku mmoja kati ya 10 akichochewa na ushawishi wa dawa za kulevya. Mpelelezi mkuu wa kituo cha kimataifa cha afya ya uzazi nchini Kenya, Peter Gishagi, amesema kuwa utafiti huo ulifanywa katika kaunti 11 na ni kielezo cha taswira ya nchi.
Hiyo kaunti 11 ni kaunti ya Kilifi, Kitui, Nairobi, Kiambu, Kericho, Siaya, Nyamira, Bungoma, Kakamega, Nandi na West Pokot.
Alibaini kuwa pamoja na kwamba mafanikio makubwa yamepatikana katika kurahisisha matumizi ya mbinu za upangaji uzazi miongoni mwa wanawake nchini Kenya, bado kuna mengi yanahitajika kufanywa kusiwe na anayeachwa nyuma.
2020 kuendelea 2021, ongezeka ya kutumia mpango wa uzazi imepungua, imekuwa stagnant. Ilikuwa 61%, iko 61%. Ilikuwa 46%, iko 46%. Kumaanisha hiyo mwaka moja hatuja kuwa na improvement.
Upangaji uzazi umetajwa kama njia mojawapo ya kuzuia mimba za mapema, mimba ambazo hazijatarajiwa na vifo vinavyotokea wakati wa kujifungua.
Ukilinganisha vifo ya mama sababu ya kushika mimba imepungua. Lakini kifo ya mama sababu ameshika mimba si sababu ya family planning peke yake. Kuna vitu zingine kwa hospitali, magonjwa mama anaweza pata, inaweza kufanya akufe na sababu ameshika mimba.
Vile vile wanaume wametakiwa kukumbatia upangaji uzazi kwani suala hilo ni jukumu la jamii kwa ujumla.
Kama unataka kwenda kuchukua hiyo mpango wa uzazi, baba bwana anakubali ama partner anakubali. Na tumeona hapo ni kiwango ya 70%, over 70%. Kumaanisha from the opinions of the women, the men are supporting.
Linalosalia kizungumkuti ni swala la jinsi ya kuwajumuisha wasichana walio chini ya umri wa miaka 18 bila ya kukiuka haki za watoto.
Sasa serikali inaweka mikakati ya kuona wale watoto wadogo kushinda hiyo miaka 18 wanasaidiwa na guardians na parents.
Robbie Omondi, K24.